Bila kuchoka sasa mbona mnachoka? Hatuchekeshi.
Sabona wena.
Alafu tunanuna.
Sabona mani
Hatuchekeshi.
Yanga
Fahamu ya kwamba tuko hapa Dulla Sports Wear. Hawa ni mabingwa na wauzaji wa jezi za kimataifa kabisa za ndani pamoja na nje ya Tanzania. Tuko na wateja ambao wamekuja kusanuka na jezi kama zote ambazo zinapatikana hapa. Ile new kit imeshadondoka Morogoro na Dulla Sports Wear wanahakikisha mzigo wote unaupata. Sasa kuelekea siku ya Mwananchi pamoja na ile Simba Day, na tuzungumze na wateja hapa tupate kusikia amsha amsha walionalo kuelekea matukio haya makubwa. Bro, unaitwa nani? Naona umevalia uzi mpya kabisa wa Sunderland.
Simba Sports Club.
Yeah.
Sunderland.
Wanakuita nani?
Wanaita Kibudi hapa Morogoro.
Kibudi aliyotoroka kaenda Norway.
Ndio mimi mdogo wake.
No,
Dulla Sports Wear. Nipo hapa ndani ya Sportswear kuangalia uzi wa Sunderland. Kwa sababu wengi wanaita kwamba Sanda, hii ni Sunderland. Yaani ndio jina lake. Kwa hiyo tupo kwa Dulla Sports Wear Morogoro, ukihitaji vifaa vya michezo hapa unapata vaina vote. Umeona tupo hapa ndani ya mkoa wetu wa Morogoro.
Mnyama anajitahidi lakini Yanga wanaonekana kufanya vizuri kwenye uzi.
Yaani Yanga kufanya vizuri kutokana na matokeo ya uwanjani, ndio maana wanaongelea kwamba uzi upo vizuri. Lakini kuzungumzia uzi kama jezi, jezi ipo vizuri sana ya Simba. Ila matokeo tu, ila kwa msimu huu watasema.
Watasema. Wataita maji mma.
Mma. Msimu huu watasema.
Lakini mtoto ametoroka yule.
Mtoto hajatoroka, mtoto sisi kama wana Simba kindakindaki tunajua kwamba mtoto alienda kufanya trial. Bahati nzuri yupo kwenye ndege mpaka sasa hivi anarudi. Yaani siku mbili hizi mtamuona. Simba Day atakuwepo kwa Mkapa.
Sasa wako mashabiki wa Yanga ambao pia wanakusikiliza unachokizungumza.
Sawa.
Na wenyewe walipata vyanzo vyao wakasema yule mtoto bwana kuna namna fulani chupili chupili. Wewe unawaambiaje?
Mimi nazungumza kutokana na mashabiki ambao wanao, lazima atazungumza oh, katoroka kafanyaje kafanyaje, ila watu wa Simba wenyewe wanajua yule mdogo kafanyaje. Kwa sababu wanasema pesa inamshawishi mtu. Pesa inamshawishi mtu. Hata ndugu yetu ambaye tunaye mchezaji wetu ambaye wamemchukua Chama alikuwa mwana Simba kindakindaki, ila kaenda kule kutokana nini wamemshawishi na pesa. Hata dogo alitoka hapa kutokana nini kashawishiwa na pesa, ila ipo njiani anarudi.
Sasa usiondoke hapa.
Sawa.
Tuko na shabiki wa Yanga mwingine na amevalia uzi mkali kabisa. Bro, mambo vipi? Shwari kabisa.
Fresh.
Bro, stoke njoo na wewe hapa eh. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Alpha, lakini kwa jina ambalo nafahamika sana, nafahamika kama MC Vyombo.
MC Vyombo, unafanya masuala ya UMC.
Ya, mimi nafanya stand up comedy.
Stand up comedy. Oh yeah, sasa kwa majukwaa yale kama kina Wosa kwa Morogoro una participate sana.
Ya, tulikuwepo kule ya.
Ulikuwepo. Noma sana. Sasa wewe unapenda nini kwenye uzi?
Kila kitu bro. Yeah. I say, yani kwanza cha kwanza uzi uko vizuri say, hata material waliotumia hauna mambo mengi sana. Umeona? Ya, uzi unajieleza, umeona? Tano zinajieleza, mikono hii inajieleza. Yani kila kitu kinajieleza, rangi zimekaa smart, yani iko poa yani. Hata material yake ukigusa hii bro, hii ukivaa usikii njaa ujue.
Sio vitenge.
Yani unasikia, yani iko hivi. Wenyewe wanasema oh, tumeshona vitenge sijui nini. Kwa hiyo watu tusisupport sasa wamama wafanya biashara za wanauza vitenge. Lazima tuwasupport.
Na wanauza mboga mboga mtaani.
Na lazima tusupport, lakini wenyewe wanavyosema kwamba ni vitenge, sisi hatuwazi.
Shida ni nini nani? Bwana Kibu.
Mimi kama Kibu mkandaji nacheka ndugu yangu anakwambia vitenge mboga mboga. Naona kwamba ndugu yangu anajifurahisha lakini mzigo umefeli.
Yani
Mzigo umefeli.
Sasa ndugu yangu MC, siku ya Mwananchi panaendeka.
Of course lazima watu waende. Unaona, kwa sababu na tiketi ujue mpaka sasa hivi hazipo yani. Watu sold out.
Sold out.
Yani watu ni wengi sana.
Noma sana. Bro hapo
Umeona?
Mimi naweza kupinga na maneno yake kusema kwamba tiketi zimeisha. Tiketi za Simba ndio zimeisha tangia jana.
Yani
Tarehe 28, tarehe 29 jana, 31 jana mpaka leo tarehe 1 tiketi za Simba zimeisha.
31.
sasa unajua kwa nini zimeisha?
Wale ambao wenye tiketi ni sisi ambao tushakata muda mrefu.
Unajua kwa nini zimeisha? Hawa mashabiki zake, yani uongozi wao hawaamini kabisa kama hiyo siku wachezaji bado hawana imani na timu yao. Kwa hiyo walitoa tiketi chache. Si walitoa tiketi chache. Kwa hiyo zinavyoisha wenyewe wanajua bro, sisi tumetoa mzigo hivi na tunatamani tena tutoe mwingine.